Mpango wetu, kaka yako akifika tu hapa, inabidi uingie ndani kwa ajili ya maongezi yenu kuyafanyia ndani. Na yeye atakapoingia tu, inabidi uchukue lile sululu umpige nalo la kichwa. Akishakufa tu, tunachimba shimo tunamfukia. Na hii simenti tunafukia pale kama ilivyokuwa. Sawa?
Sawa mdogo.
Sawa. Mpigie simu.
Sawa, kwa hiyo namwambia vile vile naumwa, niko hoi, nimezidiwa.
Ndiyo.
Huwa najisikia raha nikiona simu yako. Ni muda mrefu sana namba yako kuiona kwenye simu yangu. My young sister. Bila shaka uko salama.
Ndiyo kaka, mimi sijambo.
Mamdogo, fikra zangu hazijawahi kwenda upande. Nilivyowaza ndio hivyo hivyo. Nikupe hongera. Hili taji sasa linakustahiki. Simama hivyo. Simama hivyo uliposimama. Ndugu wangu, sio muda rasmi wa kuongea kama ulivyosema, lakini kuna kitu ambacho kimenifanya mimi nije hapa. Ila naomba nikupatie dokezo. Kikao natamani tukae tukiwa sote wanne na baba yetu. Kwa kuwa baba ni muhimili kwenye maisha yangu na yako, haijalishi na mazingira gani yuko vipi. Ila unatakiwa kukumbuka baba kwenye hii nyumba alitia asilimia nyingi sana kipindi anamtengenezea marehemu mama yetu. Alikuwa mke wake kipenzi. Lakini baba yetu ni kama mtumwa, mfungwa, anayehitaji kukombolewa alipo. Hawezi kutangatanga na kuhofia pa kuishi wakati hapa papa. Kwa tutaongea tukiwa wanne, na hilo halitakiwa kupingwa. Nikimpata katika mstari mzuri, nafikiri tutaongea. Maanake sasa hivi kumbananisha aeleweke hichi ambacho anachokifikiria kunahitaji jitihada za kutosha. Endelea kuwa salama. Brother,
Naam.
mdogo wako ndo alofanya mimi nifike hapa. Mdogo wako kuna kitu nilimpatia, kwa sasa nakihitaji. Na kuna kazi pia alitafuta imepatikana. Nimetoka kule juu baada ya kumkosa kwenye simu na kule kwenu nimemkosa. Fikra zangu zikanifanya nikumbuke hapa kwa kuwa niliwakuta mara ya mwisho. Nilikukuta wewe, yeye yuko wapi? Basi sawa. Naomba unisaidie kumtafuta.
Sawa.
Ni muhimu sana, nisaidie kumtafuta. Ni muhimu sana na shida naye, muhimu sana na shida naye, nisaidie kumtafuta. Na akipatikana nijulishe kwa muda wowote.
Amjambo. Morin mwanangu. Wewe ndo mwanangu wa pekee. Na ninakupenda sana. Morin, mwanangu kipenzi. Wewe ni mtoto ambaye nakupenda sana mwanangu. Alafu nakuthamini sana. Na ninakujali mwanangu Morin. Naamini wewe ndio utakaye kuja kunizika mimi mwanangu. Sasa basi, naomba rudi nyumbani mwanangu. Morin mwanangu. Alafu umeondoka nyumbani kipindi ambacho ni kigumu kwangu. Mama yako alikuwa anatarajia kurudi na hivi ninavyoongea mama yako amesharudi. Na moto nyumbani unawaka kwa ajili yako mwanangu. Naomba urudi nyumbani ili niwe salama baba yako.
Yaani nimeondoka nyumbani bado umenifuata huko. Nikirudi nyumbani yule mwanao kuja kunichapa chapa tu makofi, naona ananiangalia. Nimekuja kwa mpenzi wangu unanifuata. Yule si mke wako? Nienda kale naye rani yache.
Kuhusu mwanangu kupiga piga wewe nimeshamsema yani. Akupigi tena. Hawezi kurudia. Sawa? Na ndio maana nimeamua kukufuata. Rudi.
Hivi mzee, wewe unajitambua kweli? Ulichokifuata hapa ni kitu gani?
Nilichokifuata hapa.
Ngoja nikwambie.
Maureen amekuja sehemu sahihi. Sawa? We mzee, hivi umemwona huyu mtoto? Utafikiri sio mwanao sasa. Eh? Unamruhusu mwanao kule ampige, afanye nini sasa hizi kakonda mpenzi wangu. Bwana, hebu acha tule raha sisi. Hebu ondoka hapa. Naweza nikakuzingua mimi.
Sasa mzee, kwani mwenye uchungu zaidi kati ya wewe, huyo ni mpenzi wako, na mimi ni mwanangu huyo, nani mwenye uchungu zaidi?
Mzee, nitakuvuruga. Hebu toka hapa.
Maureen.
Si uondoke au nimruhusu akupige?
Ila nimekuja hapa sina nia mbaya. Hata wewe pia nakuomba umwambie Maureen arudi kwanza nyumbani mara moja. Alafu mtaendelea na mapenzi yenu. Maureen.
Ondoka. Si umeambiwa uondoke? Oa mzee, mimi naweza nikakuzingua ujue.
Mtaniumiza mtu.
Ah, sepa huko.
Hey.
Oa vipi?
Mtaniua ndio.
Ah, sepa huko. Alafu usirudi tena hapa.
Chete, Vishi. Sasa mbona mnamwacha anaondoka? Eh?
Mamdogo, ulikuwa unafikiri sisi tufanye nini? Tumvamie? Kumbuka kwamba nchi hii ina mihimili yake. Tusingemvamia vamia tu mamdogo.
Yaani unaniambia habari ya nchi wakati mtu anaondoka huo? Huu ni mpango ambao tumepanga mimi na nyinyi. Kwa nini mnamwacha anaondoka kirahisi rahisi?
Subiri kwanza mamdogo. Yaani inakuwaje kaka anaanza kumuulizia mtu ambaye akampoteza? Anamuulizia Saifa wakati yeye ndio anahusika kuhusu kupotea kwa Saifa. Yaani kuna nini hapo kinaendelea hapa? Hebu niambieni kwanza.
Vishi, huu ndio mpango wa wanafiki. Mnafiki siku zote ndio anavyokuwa. Yeye anafanya jambo alafu anataka kulifukia ili asijulikane kama yeye ndo amefanya. Chete, mnamwachaje kirahisi rahisi hivi?
Mamdogo, sikiliza nikwambie. Hakuna mambo ya kulalamika hapa tulipo. Tazama shemeji kashaanza kumuulizia Saifa. Je, hapo unafikiri tutafanyaje? Nimekaaje hapa? Je, tunafanya nini kuhusu hilo?
Hebu subiri kwanza. Yaani nyie mnaelewa kila kitu kuhusu Saifa kupotea. Na mnajua kabisa mhusika ni nani. Kwa hiyo mlinyamaza. Na kama mume wangu, yaani anavyoongea wewe unaitikia kwa sababu utamfikishia taarifa. Wakati unajua kabisa mtu kapotea na yule ndo kampoteza. Alafu kanyamaza. Ah, wewe taarifa ndio kumfikishia nani?
Usinipandishie sauti. Wewe ulikuwepo hapa hapa. Kwa hiyo usimuulize kakako.
Nyamazeni. Vishi, kuhusu Saifa, subiri mimi nitaliongea na mumeo. Mkwe, hebu tuende kwanza tukaongee huko.
Mke wangu, naomba unisamehe sana mke wangu. Alafu nakupenda sana mke wangu. Nakupenda wewe pamoja na mwanangu Maureen. Lakini nashukuru kwa kilichotokea. Nimegundua Maureen wapi alipo. Japokuwa amekataa kuja kwa wakati huu, lakini nimefurahi nimegundua wapi alipo. Kwa mke wangu,
Sikia nikwambie, ukitaka mimi nikusikilize wewe, kamlete huyo bugwa wako. Aje hapa apige magoti anilambe unyayo wangu, ndio naweza nikakusikiliza.
Kwa hiyo mke wangu, yani ni kunisikiliza tu, sio kunisamehe.
Kwa sababu kukusikiliza ni jambo lingine na msamaha pia ni jambo lingine.
Sawa. Sasa yule mwamba nimlete hapa aje apige magoti hapa yule mwamba.
Kwa hiyo pimbo kamuite mwamba mbele yangu.
Yule hatari yule.
Toka kwangu. Toka kwangu.
Basi mke wangu, yule ni mjinga tu. Sawa. Kwa hiyo mimi nakupenda sana mke wangu. Nipo tayari wewe hata kama unikunipiga, wewe nipige mimi hapa. Mimi nitavumilia.
Unajua hizi mali nizipata vipi mimi? Eh? Alafu leo hii mwanangu anaondoka hapa, wana mwanao mnafurahia tu. Si ndo maana yake?
Ndio maana nimefanya jitihada ya kumtafuta mtoto na nimegundua alipo. Mke wangu, naomba unisamehe. Mke wangu, mimi niko tayari hata kama unipiga nipige mimi nitavumilia mke wangu.
Sina shida kugusa mwili wako, toka kwangu.
Usifanye hivyo mke wangu.
Unanielewa unielewi?
Nakuelewa.
Toka kwangu. Toka kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Mke wangu. Wewe piga tu, piga.
Toka nyumbani kwangu wewe mzee, toka nyumbani kwangu.
Tena naona hata maumivu yenyewe siyasikii, wewe nipige sana.
Toka nyumbani kwangu.
Nipige.
Inuka, inuka, inuka.
Hapana, hapana. Mke wangu.
Toka, toka. We.
Mimi tena umesikia? Chukua hata kiwembe.
Wewe mbona king'ang'a?
Yaani mimi nasikia ulaha unavyonipiga.
Hebu toka nyumbani kwangu bwana. Hebu toka, sitaki kusikia porojo zako mimi. Toka jamani, toka.
Mke wangu. Chukua hata fimbo, mimi niko tayari nichape.
Wewe mzee vipi? Hebu toka bwana.
Chukua fimbo nichape.
Hebu nenda, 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 nenda. Nenda. Haya, ondoka, ondoka, ondoka.
Sawa mke wangu, lakini nakupenda.
Nenda huko. Ah, sijapata kuona kwa kweli, hichi ni kituko. Mzee king'ang'a kama kitu gani? Aisee hapana.
Hebu
Bila shaka nimetimiza kile ambacho nilikuahidi, sio?
wewe ni mwaminifu. Sitojali sana maana yake naona bado nguo zangu zimetolewa vile vile, ndio maana nimerudisha mabegi yale yale.
Asante. Na nikutakie tu kila la heri.
Kaka. Au basi.
Basi unakuwa unamaanisha nini?
Naogopa nitakuudhi.
Nimeshakuzoea. Kuna muda unakera, lakini kuna muda unafurahisha kidogo.
Sawa. Endelea. Endelea kuvunja ndoa za watu.
Mimi japo sio msomaji mzuri sana wa Biblia, ila kuna siku nimesikia mhubiri mmoja ananukuu maneno kwenye Biblia kwamba mwanaume mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake. Sasa sijui ni mimi ninavunja au ni wewe umevunja uliyekuwa nayo na umeshindwa kuilinda na kuitetea.
Mimi naona hiyo inamaanisha zaidi ya hivyo. Hata wewe inaweza kukuhusu. Kwa mfano, kutafuta mwanamke mwingine ukiwa na mke wako,
Sasa
au kutangaza mahusiano wakati huna mpango na huyo mtu, au kuvunja ndoa ya mtu kujilimbikizia kisasi kwa ajili ya baadaye. Unajua hiyo haina maana moja tu kaka yangu.
sijaoa, sijawahi kuwa na mke. Niliye naye sasa hivi ndio mke wangu wa kwanza.
Kaka, huyu ni mtoto wa 2000. Mtoto wa 2000 anavunja ndoa bila sababu, bila reason yoyote. Kama unafikiri mimi nimevunja ndoa kwa mapungufu yangu, hebu ngoja tuone wewe, jitahidi isivunjike ya kwako. Na mfunge ndoa. So uhawala unajiita mme mke mme mke mme mke, ushenzi huu. Fungeni ndoa.
Tutafunga na tutakualika.
Odi. Umo ndani odi.
Ah, mama.
Maureen.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Ina maana mwanangu hauna tamu na mimi mzazi wako?
Ah, mama kule mimi wananipiga, yani wananionea. Hata ile simu niliokupigia nilikuficha tu usipate pressure. Yaani baba ananipiga, ananitesa, nimeona nije kwa mkweo.
Karibu mama.
Asante baba, asante. Lakini mwanangu, hilo tulishaliongea kwenye simu, ulishaniambia tukalimaliza. Nimesharudi mama yako, haina shida, hakuna yote anayekusumbua saa hizi. Tuondoke nyumbani mwanangu.
Nitakuja.
Utakuja saa ngapi mwanangu tuondoke nyumbani?
Tangulia mama tu nitakuja.
Basi jitahidi mwanangu.
Yaani mama, yule mzee mimi namchukia sana.
Ndiyo mwanangu.
Kamkondesha mwanao kama hivi.
Ndiyo mwanangu, naona.
Tunamuona eh? Afu na yule mwanae yule ananipigia sana mchumba wangu. Naona sio sehemu sahihi ya kuishi mwanao pale. Na ndio maana alipofika hapa mimi nilifurahi sana. Hata huko nyumbani anavyokuja, anakuja kwa sababu yako wewe. Lakini nisingemruhusu.
Haina shida. Yaani hilo somo yake nimeshaanza naye huko. Nimeshaanza naye. Kwa hiyo ndio maana kaja kumchukua mwanangu ili tuende nyumbani.
Mama, nampenda sana Maureen.
Naelewa.
Nampenda sana mwanao.
Naelewa.
Sitamani mwanao hata akifika huko ateseke kama alivyoteseka mwanzo. Kisimtokee kitu chochote.
Haina shida. Haina shida.
Sawa, atakuja huko.
Sawa, haina shida. Basi mimi acha niwaache jamani.
Haya mama.
Haya mwanangu. Kwaherini.
Asante mama.
Naona Janeti umepiga mwingi siku ya jana usiku.
Masikio yako hayajakosea.
Yaani Hebugwa ni mbea.
Maswaga anajua sana.
Tena umeonesha mbwembwe. Yaani huwa najiuliza sana wanawake mkoje.
Kwa nini wanaume zenu mnawafanya kuwa watu wa kawaida? Alafu mkipata penzi jipya au mchepuko, mnataka mpaka jirani asikie kwamba leo wewe unajua. Kwa hiyo jamaa anaweza kujua wewe ni fundi, fundi, lakini kumbe huna ufundi wowote. Sasa ngoja nikwambie kasoro zako. Wewe mama, kasoro yako ya kwanza ni kwamba wewe hutumiagi akili. Kama ungelitumia akili usingefanya hichi ulichokifanya. Kwa sababu hakuna guarantee kwenye mapenzi. Unampa guarantee mtu ambaye hujui kesho yake atakufanya nini. Na kwa ulichokifanya, mimi sina ratiba tena ya kukupa nafasi ya pili. Kwa sababu tunajuaga mapenzi kuhusiana kupo. Unaweza ukaenda baadaye ukarudi. Lakini umechiti. Achilia mbali kuhisi mbele yangu kunidhihirishia na kunidharau. Uliyofanya yote yalikuwa madogo. Hili la mwisho ni kubwa. Kwa hiyo hakikisha ulichokifanya umekimaanisha. Mimi kwenye maisha yako sirudi, maana sikupendi tena. Samahani kwa kuwakera, lakini nataka tukusema ukweli. Huyu mwanamke wako ni malaya.
Wewe Mke wangu sio malaya.
malaya. Malaya. Brother, huyu ni malaya. Tena malaya ambao hana hata aibu. Alikwambia nani kwamba moyo safi unanunuliwa? Katika dunia ngumu iliyojaa matapeli, dunia isiyokuwa na mapenzi ya kweli, dunia ambayo pesa unaweza ukaitafuta lakini mapenzi usiyapate. Nani alikwambia? Dunia ambayo ina marafiki feki, ina mapenzi feki, wanaume feki, wanawake feki.
Hebugwa.
Wewe unapata rili unamchezea. Malaya.
Hebugwa, Hebugwa.
Yes, malaya.
Hakikisha katika maisha yako hatukutani, sio tu barabarani, popote.
Mimi sina chuki na wewe. Kwa hiyo wherever. Sawa? Na msipofunga ndoa. Msipofunga ndoa, nawaambieni hivi, laana yangu iwapate mgongwe na lori.
Sasa tunafanyaje?
Mamdogo, hilo swala sio upasi kuniuliza mimi. Wewe ndio unaojua kila kitu. Unaniuliza mimi mamdogo?
Nakuuliza wewe kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sijui cha kufanya. Na kuhusu mdogo wako, jua sijamuua mimi, si nilikwambia? Mdogo wako mimi sijamuua, ndio maana nimekuja hapa kujadiliana mimi na wewe. Tunafanyaje?
Mamdogo, nilikuwa nakutegemea sana. Kumbe wakati mwingine watu wabaya huwa wanageuka geuka, eh? Wanageuka geuka kama kinyonga, si ndio? Unapozungumzia kwamba Saifa hujamuua wewe, kumbe ni nani? Wewe una 100% Hilo hukwepe hata kitu kimoja. Mamdogo, hapo kwenye hilo hautatoka kamwe.
Chete, haki ya Mungu tena mimi nakuapia Mungu wangu. Kweli mimi ni mbaya, mimi ni mchawi, lakini kuhusu mdogo wako mimi sijamgusa hata kidogo. Sijamgusa mimi, sijamuua mimi, nakwambia ukweli kabisa.
Sasa mamdogo nakuelewa vizuri. Saifa hujamuua wewe, okay sawa. Na Ibugwa? Ibugwa kwa nini unataka kumuua? Ana shida gani Ibugwa? Anaonekana kijana wa watu ni mpenda amani. Kijana wa watu anapenda Mungu. Kijana wa watu anapenda kila mtu aishi kwa amani. Sasa yule mtoto watu kakukosea nini mamdogo?
Kuhusu Ebugwa, nataka kumuua kwa sababu Ebugwa nataka kumuua kwa sababu ya ile nyumba. Bamkwe, mimi sijazaa, sina mtoto mimi, sina nyumba, sina pa kukaa kokote. Ina maana nikishatoka pale, mimi maisha yangu yatakuwa ya kutangatanga tu. Na ndio maana nataka nimuue Ebugwa na ndugu zake wote ambao wanaingilia maisha haya.
Mamdogo, kwa hiyo wewe unaoa watu kwa sababu ya nyumba. Unamuua mtu kwa sababu ya wivu wa watoto na nyumba. Wakati huo ndugu yako anaipata ile nyumba, wewe ulikuwa wapi? Sasa nimegundua kwamba mamdogo ni jinsi gani ulivyo. Kumbe wewe unaweza kumuua hata mke wangu.
Hapana.
Na sio mke wangu tu, hata mimi.
Hapana mkwe. Kuhusu mkeo mimi sina wala nia ya kumuua. Hapana. Mimi nataka niwaue wale wabaya tu, kwa sababu wao ndio wanaweka kipingamizi juu yangu mimi. Lakini mkeo hapana, tunaenda vizuri tu. Lakini endapo na yeye akiingilia kwenye mipango yangu pia anaweza kufa.
Mchawi zasha.